Sisi tunawaahidi tutawapeleka Canaan, sivyo? Na kusema tunaenda Canaan sio kusema tunaenda Karen. Karen ni ukienda hapa Makena, upite Taini Saba, upite Katwekera, uteremke hapo kwa muda ule uko wa shafu, ukunywe chang'aa glasi mbili, uende kule Karen ukaongee upuzi, upewe wheelbarrow. Hii wheelbarrow utasukuma mpaka miguu inatoa moshi. Ulisoma ukapewa wheelbarrow, ulisoma ukapewe kazi. Yeah? Kazi iko Canaan. Miguu yako itakauka sana ukiendesha wheelbarrow. Tutaenda mpaka Canaan. Na imeng'oka, iko Lake Victoria, inateremka River Nile, Aswan High Dam, imeingia Mediterranean, ndio hiyo bahari ya Shem, imeenda mpaka River Jordan. Ikifika pale River Jordan, unakumbuka tulifika hapo ule wakati mwingine tukakuta mama na kiboko zinacheka kama hii mtu ya wheelbarrow. Sasa sisi tunakuahidi kila kitu na kasi. You know, those are a kind of promise we are getting. And they are good somehow. If whether it will be truth. I don't know whether it will be truth or what will happen, but for you, try it. Yet there is another this promise. Jamani, mtu wa vitendawili anasema nini? Sisi tuko na mpango wa bottom up na kusema nisaidie mtu ya wheelbarrow, nisaidie mama mboga. Na hapo sasa, si mnajua mimi, mnajua mimi, tunaelewana jameni, tunaelewana. Mnajua mimi nimesaidia watu. Huyo mtu wa vitendawili nilimsaidia karibu nifungwe ughaibuni, na nimesaidia ndugu yangu Uhuru mpaka akakuwa rais. Nimesaidia hii mtu mnaita Khalwale akawacha kufuga ile ng'ombe iko na pembe noma, ile pombe kisirani. Na nimesaidia sasa, nataka nisaidie mama mboga. Nikisema nisaidie mama mboga iko shida. Nikisema nisaidie mtu wa bodaboda ni makosa. Nikisema nisaidie mtu wa matatu ile makaka makoda. Jameni, msituletee, nawasaidia. Ni hivyo, sisi haturudi nyuma. Unajua hizo ni promise za huu wakati wa siasa, na ni promise tamu sana. Na ndio sababu nakwambia kuna mtu mwingine anawaambiaga tafakari ya babu kwa runinga fulani hivi. Kwa nini hakuna tafatamu ya nyanya? Unajua ikiwa tafakari ya babu ya nyanya lazima ikuwe tafatamu. Ya mama ni tafachugu. Manake asiyefunzwa na mama yake hufunzwa na ulimwengu. Tunaelewana hapo? Yeah? Na mimi nasema hiyo ni ya ukweli. Huwezi badilisha. Yeah? Ikikuwa sababu kuna tafatamu, tafakari, tafachugu. Selichugu, serikali, seritamu. Hiyo ni ya waleo kwa runinga ya WANYTECH TV. Najua nakwambia ukisikia kitu hivi ili usikaliwe na usikue mtu wa kucheza cheza naye, ukiambiwa hii jina iko namna hii, hata wewe angalia vile ilikuwa. Ndio sababu niwaambiaga kule primary mlifundishwa noun, jina inatengenezwa na noun and verb. Hakuwezi kuwa na tafakari kukose tafachugu ama tafatamu. Hiyo ni ya leo. Asante. Kana WANYTECH TV ujajaruke. Hey, kuna pia tafanoma. Hiyo ni ya baba. Ha? Tafangori ni ya mjomba. Kuna tafa zingine. Aha. Jamani, tunaelewana. Tunaelewana. WANYTECH TV ina Karanda inakaa inamulika kila mahali, tuko kila gagari, kila mahali